Mshukiwa mauaji huko Mogotio aliwapeleka maafisa wa upelelezi wa jinai katika sehemu nne karibu na ukingo wa mto Molo anakodai kuwazika watu wanne ambao waliwaua miaka tofauti.
Na hata hivyo, wapelelezi hao hawakufaulu kupata miili wala mabaki ya waathiriwa baada ya kuchimba na kuchakura siku nzima.
Na kama anavyotuarifu Raquel Muigai ni kwamba maafisa hao wamesema kwamba wataendelea na shughuli hiyo iwapo mshukiwa huyo atazidi kufichua maeneo hayo.
Ni safari nyingine ya maafisa wa upelelezi wa makosa ya jinai katika ukingo wa mto Molo huko Mogotio, kaunti ya Baringo. Walizunguka katika sehemu tofauti ambazo mshukiwa Moses Kipchirchir Ruto alidai kuwa alikuwa amewazika watu wanne aliowaua. Watu hao wakiwa ni mwanamke mmoja na wanaume watatu, wote ambao wanadai kuwaua katika miaka tofauti, mmoja wa wanaume hao akiwa ni afisa wa msitu.
Lakini hawa wengine na yule wa Marioshoni alituambia walikosana, sijui akikata makaa, na huyo alikuwa askari alikuwa forest guard. So hawa wengine hajatuambia kabisa wamekosania nini, hatujajua.
Kila eneo waliloelekezwa walichimba na kuchakura, na kazi ilipoonekana kuzidi, mashine ya kuchimba ikaletwa kurahisisha kazi hiyo.
Unfortunately, we did not get anything, but that does not discourage us or maybe make us believe that this man is telling lies. So we shall continue exploiting the sites he shows us until we get evidence on the people he says that he has killed.
Kwa mujibu wa maafisa wa uchunguzi, mshukiwa Moses Kipchirchir huenda alikuwa amejiunga na dhehebu la imani potovu ambalo lilimchochea kuwaua watu.
We are still taking him to court for plea on the three first murders on 24th of this month.
Kwa sasa maafisa hao wanaomba wakazi wa eneo la Mogotio na karibu kuandikisha taarifa kwa maafisa wa polisi za jamaa au rafiki zao waliopotea, kwani changamoto kuu katika shughuli hii ni kukosa mwongozo wa kina nani haswa wanaotafutwa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.